Serikali imefanya maboresho katika orodha ya taifa ya dawa muhimu pamoja na miongozo mbalimbali ya tiba. Hivyo, kutokana na maboresho hayo, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umefanya maboresho katika kitita chake ili kwenda sambamba na miongozo hiyo kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma bora kwa wanachama wake. Hata hivyo, kutokana na changamoto zilizojitokeza baada ya kuanza utekelezaji wa kitita hicho, serikali iliunda kamati huru ya wataalamu ili kupitia hoja za wadau na kupata suluhu ya changamoto zilizojitokeza. Kwa kuwa zoezi la mapitio ya kitita bado linaendelea, serikali itahakikisha wadau wote muhimu wanashirikishwa kikamilifu katika zoezi hilo na kutatua changamoto zilizojitokeza. Na kama ambavyo tayari imeelezwa, tayari TUCTA wamekutana na NHIF na walikutana tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu na kutoa ufafanuzi wa hatua zilizochukuliwa kutokana na changamoto zilizojitokeza. Uhai na uendelevu wa mifuko ya bima ya afya duniani kote unategemea uwasilishaji wa michango ya wafanyakazi kwa wakati kutoka kwa waajiri. Sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya sura 395 inataka kila mwajiri kuwasilisha mchango wa bima ya afya ndani ya siku 30 tangu tarehe ya malipo ya mshahara wa mfanyakazi. Kwa kutambua jukumu hilo, serikali imekuwa ikiwasilisha michango ya watumishi wa umma kwa wakati. Ili kuepusha usumbufu kwa wafanyakazi, waajiri wote wanaojiunga kwa hiari katika mfuko wanakumbushwa kuwasilisha kwa wakati michango ya wafanyakazi wao.